Sasa zile pombe walikuachia au walichukua? Ulizokuwa umezikusanya kusanya?
Zile za kwao uchukue tena wewe?
Ah. Eh?
Huwezi kuchukua.
Okay.
Huwezi kuchukua.
Aha.
Zile zilikuwa ni za kwao.
Mm.
Maisha yanaendelea, nikarudi kijijini.
Yeah.
Alafu nilikuwa kidogo ninasaliwa.
Kwa kiasi cha fedha.
Nina fedha ambayo ya kunilinda ilikuwepo.
Okay. Mhm.
Siku moja nikiwa nyumbani, hivyo hivyo nimejipumzisha,
Mm. Mm.
alikuja kijana mmoja
Mm.
akanambia kuna tukio napo tukalifanya sehemu nayo ni mbali.
Yeah.
Nikapiga hesabu, haya matukio unayokwenda mbali hawa wanakosea namna ya kuyaweka kwenye misingi ambayo ni mizuri, kuchora ramani, mwisho wa siku huwa inanigharimu sana.
Mm. Mhm.
Kwambia mimi matukio ya mbali sasa hivi siendi, labda ningekuwa ambao sio sehemu mbali ningefanya hilo kazi, lakini ambao liko mbali siwezi kuhangaika.
Mm. Yeah. Mhm. Uende. Yeah.
Basi yule kijana akawa ameondoka.
Mhm.
Ikafika sehemu nikawa nimekosa salio
Yeah.
la matumizi, na nilipokuwa nimejiunga na kikosi kikubwa, hawa niliokuwa nashirikiana nao chini nilishawakataa na
Okay. Mm. Yeah. Ukaachana nao.
nikawa siwataki kabisa. Kwa hiyo fika sehemu nimezidiwa sasa kwamba hapa sina salio, namna ya kurudi kwa wale inakuwa ngumu.
Mhm. Mm. Ah, kweli.
Utakuwa kama vile unaenda kuomba, unaenda kubembeleza kitu ambacho mimi kwangu ikawa ni ngumu.
Eh.
Labda uanzishe kikosi kingine, lakini cha wale uliozoeana nao inakuwa ni ngumu.
Mm. Okay. Mm. Aha.
Siku moja katika kukaa na kutafakari namna gani nitapata pesa, nikaona hapa haiwezekani.
Mm. Mm.
Hapa ni kutumia tu akili ya kujiongeza.
Mhm.
Nikamwita kakangu.
Yeah. Yule wa kule? Mwingine?
Yupo tu kaka yetu mmoja ambaye katika familia
Mm.
alikuwa anakunywa sana pombe, kwa hiyo katika familia wakawa ni mtu kama waliyemtoa vile kwenye familia.
Na okay.
Kuna watu ambao katika familia wanapuuzwa yani, ila ana uwezo sana, ni ana akili na anajitambua, lakini katika familia hawezi kuchangia chochote kutokana na maisha alikuwa anaishi ya kilevi.
Wanapuuzwa. Mm. Mm. Yeah. Mhm. Yeah. Mhm.
Basi nikamwita nikamwambia kuna issue moja nataka tuongee, tutengeneze pesa.
Mm. Yeah. Yeah.
Akasema lete mchongo.
Mhm.
Nikamwambia sasa hapa cha kufanya hapa,
Yeah.
mimi nitakwenda porini kwenda kutafuta watu wanaokata mkaa, wewe nenda katafute wateja.
Mm. Yeah. Aha.
Haya ndio majukumu nataka tupeane.
Yeah.
Hicho ni cha kwanza. Cha pili,
Mm.
kabla ya yote inatakiwa tupate muhuri wa hawa watu wa nani, maliasili,
Mm. Maliasili. Mm.
ili kugonga kwenye kibali cha mkae
Mikaa. Mm. Ili uonekane umeruhusiwa kisheria.
meruhusiwa, sehemu zote tupite tukiwa tumekamilika na vibali.
Eh.
Sasa hilo swala la muhuri, la kugonga muhuri, maelezo yataandikwa tena kwa kuchapwa.
Eh. Mhm.
Ile sehemu pana gunia ngapi hatutajaza, na huwa inajazwa na peni tu.
Yeah. Okay. Ah, sawa sawa.
Ile tutajaza na peni.
Mm.
Umetoka wapi unakwenda wapi, na zile sehemu zote nazo tutajaza na peni.
Eh. Mhm.
Ila tu ile karatasi hiyo imeshaandikwa na muhuri umeshagongwa.
Muhuri uwepo. Eh.
Nikwambie hilo niachie mimi, hiyo kazi hiyo yote mimi nitaimaliza.
Mhm.
Majukumu makubwa wewe katafute wateja.
Sawa sawa.
Tafuta wateja kuanzia gunia zisizopungua 300 na bana kuendelea.
Yeah.
Usitafute wateja wa gunia sijui 20, 70, Tafuta mzigo, wateja wa mzigo mkubwa.
Ndogo ndogo. Yeah.
Mimi nitakwenda huko polini nitatafuta mkaa, hata kama vitakuwa ni sehemu 3 4 za tofauti tofauti, ila ule mkaa tunaenda kunyang'anya kwa.
Yeah. Aha.
Nilimweleza namna tutakayokwenda kuupata huo mkaa.
Pata. Eh. Ulimwambia unaenda kunyang'anya au ulimdanganya?
Akaanga ni kweli tunaenda kunyang'anya.
Ah, na ulimweleza kweli? Ah, okay.
Nilimweleza tunakwenda kunyang'anya, ila akili tutakayoitumia lazima sisi tu tuna kibali na uwe tayari tuna wateja.
Aha. Mm. Mm. Yeah.
Tukagawana majukumu.
Mhm.
Yeye akatoka hapo akaenda mjini kwenda kutafuta wateja.
Mm.
Mimi Mimi nikaenda porini.
Mm. Mhm. Tuendelee.
Baada ya kufika porini,
Yeah.
nina mipira yangu ya manati.
Yeah. Haya, kulengea ndege.
Nakuwa kama nawinda ndege, lakini mimi naangalia mazingira.
Ndege fulani. Mm. Kwa mtu asiyetambua manati, unajua kuna watu wanatutazama wa mataifa mbalimbali. Kwa Kiswahili wanaweza wasikijue.
Hawajui manati ni nini?
Wanajua Kiswahili ndio maana wanasikiliza, lakini kuna baadhi ya maneno wanaweza wasielewe.
Ndio.
Manati pia kuna haya wengine washua, manati wanaweza wasielewe. Manati ni kama kile kinani fulani hivi, kinakaga hivi kama palapanda. Hapo unakuwa ni mti, alafu umetengeneza kama hizi nani mbili, alafu kuna nani inafungwa hapa ya mpira, alafu inavutwa hivi, inaachiwa hivi, hapa limewekwa jiwe, alafu ndio inaenda hivi.
Mipira miwili.
Hiyo ndo manati. Ehe.
Basi nikiwa na manati yale moja kwa moja mpaka porini.
Mm.
Katika zunguka zunguka, bahati nzuri nikakutana na sehemu tayari kuna mkaa safi.
Yeah.
Nikaziangalia zile ule mzigo, japo ulikuwa umefunika funika usionekane.
Yeah. Mm.
Nikaona hapa tayari.
Umepata.
Hapa nimepata, lakini huu hautoshi.
Mhm.
Sikwenda mbali nikakuta kikundi nani nyingine.
Yeah.
Ule ndio ulikuwa ni mwingi kuliko huu wa kwanza.
Ah, okay.
Kaona hapa inatosha hii.
Yeah.
Hizi gunia zipungui chini ya 200 kwa sehemu zote mbili.
Aha. Yeah.
200 na
Mhm.
kazi yangu mimi nilikuwa nimeimaliza. Wakati huo tayari form kile
Yeah. Tayari ushakipata.
kibali tayari kimeshaandikwa na muhuri umeshagongwa.
Kibali ulikipataje?
Kibali kilitengenezwa.
Mm. Feki.
Kibali feki kilitengenezwa.
Okay, sawa. Mm.
Ikawa bahati nzuri ninaporudi kutoka porini na kaka naye akawa amerudi kutoka mjini, naye amepata wateja.
Yeah. Mm.
Tena ndo alipata wateja wengi kuliko mzigo niliokuwa nao mimi.
Okay.
Mambo yakawa safi.
Mhm.
Tunafanyaje sasa ili kupata usafiri na sisi hatuna fedha?
Yeah.
Bidi aende kwa Mwarabu mmoja. Yule Mwarabu alikuwa na gari kubwa, Benz kubwa hizo.
Yeah. Mhm. Mhm.
Akaenda kaongea naye.
Yeah.
Baada ya kuongea naye, yule Mwarabu alikubali kwamba baada ya mauzo atalipwa pesa yake.
Mm. Yeah. Fedha yake
Kwa hiyo Mwarabu cha kuandaa pale, ina maana gharama zote ziwe juu yake, mpaka watu wapakiaji zote juu yake, ila tutapigiana hesabu, atalipwa pesa yake.
zote juu yake. Okay.
Tukakubaliana, tukafika mwafaka.
Yeah.
Baada ya kufika mwafaka, muda gani tukapanga muda. Ulipofika muda, safari ikaanza kuelekea porini.
Yeah. Mhm.
Wakati tunaelekea porini, tayari nishafanya mazingira mpaka na njia.
Yeah.
Tukiwa tunakaribia eneo lile,
Mm.
mimi na kaka ndio tunaojua tunakwenda kufanya nini, ila hawa watu wengine wakawa hawajui.
Okay. Hawajui. Mm.
Tukamuomba yule Mwarabu kwamba simamisha gari kidogo hapa, tuangalie mazingira ya njia.
Mm. Okay. Mhm.
Tukatoka. Wakati tunatoka kuangalia mazingira ya njia, vijana kama watatu wakatufuata, wako ile gari ya Mwarabu wapakiaji.
Wako na hiyo gari ya Mwarabu. Mliwaambia wawafuate?
Hatukuwaambia.
Mliwaona mkuona wakati wanawafuata?
Tumeshtuka wakati sisi ndio tunaelekea eneo la tukio, kugeuka mimi nyuma nakuta vijana watatu wanakuja.
Okay. Yeah.
Sio kwamba wana lengo baya, wanakuja tu, wako pamoja na sisi, lakini hawakujua lengo letu sisi ni nini.
Eh, si wako pamoja na nyinyi? Eh. Yeah.
Sisi lengo letu tukikaribia na ule mzigo, wakituona tu wale wahusika, tuanze kuwafukuza, watajua kabisa hawa ni watu wa nani, hawa ni maliasili.
Mm. Mm. Ah, okay. Maliasili. Ah, okay.
Yaani tukikaribia na mzigo tuanze kuwafukuza, na kweli ikawa ni vile vile.
Eh. Aha.
Tulipoanza kuwafukuza hawa nao vijana waliokuwa nasi nao wakaunganisha
Eh. Eh. Kwa hiyo akawa na wenyewe wanafukuza.
wanafukuza.
Eh.
Ikawa mbaya zaidi, wamekwenda wakati wanakimbia wakapitia lile eneo la sehemu ya pili, wale watu wa pili kuona kuna watu wanakuja spidi, na wao wakakimbia.
Mm. Eh. Eh. Wakakimbia.
Lakini tulibahatika kumkamata mtu huyu,
Mmoja.
kamata yule mtu mmoja.
Mm.
Sasa hawa waliokuwa wanafuata hawajui kinachoendelea.
Mm.
Ni kweli mpaka dakika ya mwisho walikuwa hawajui nini kinachoendelea, ila wangelijua
Okay. Mm.
kuna kitu fulani, wangepata aina ya kitu fulani kwamba kumbe tumeletwa huku, huu mkaa wamekuja kutapeli
Eh. Mm. Okay.
kwa kutumia njia kwamba wao ni watu wa misitu, maafisa, lakini kumbe wamekuja kuiba, lakini hawakuligundua hilo.
Ni maafisa wa maliasili. Mm. Aha.
Baada ya kumkamata yule mtu katika kujitetea tetea,
Yeah. Mm.
akatuachia fedha kidogo, tukawa na salio.
Mhm.
Hawa watu waliokuwa wanafuata hawakujua kinachoendelea, mpaka tunamwacha yule anaondoka.
Mm. Mm.
Maana tulitaka asaidie na kupakia
Yeah, okay. Yeah, mlikuwa wakatili. Roho mbaya kweli.
wastani wake lakini tupoona kwamba huyu akisema tusaidie kupakia inaweza kaleta, anaweza labda akaongea kitu au akafanya nini, hao watu wakagundua, tukaona bora kumwacha.
Mm. Okay. Yeah. Yeah. Mm.
Potea kabisa.
Mhm.
Nimekuwa ni watu waharibifu katika mazingira.
Mm.
Basi akawa ameondoka.
Mhm.
Ndio ile gari inakuja sasa.
Yeah. Yeah.
Pakia sehemu ya kwanza, pakia sehemu ya pili.
Mm.
Kitu ambacho nilichojishangaa mpaka tunamaliza kupakia tunaondoka, hakuna kijana hata mmoja aliyeuliza mbona watu wale wale walikuwa wanakimbia.
Mm.
Haipo hata mmoja aliyeongea wala kuuliza.
Na okay. Mm.
Wao akili yao yote ilikuwa tu kwamba wapakie tu mzigo, wafanye kazi yao na wapate malipo yao.
Wapakie tu mzigo wafanye kazi yao basi. Mm. Aha. Mhm.
Tumetuchukua pale ule mzigo moja kwa moja, geti la kwanza nafikiri kwa ni sehemu moja tukakaguliwa, gari karuhusiwa.
Mm. Yeah.
Sehemu ya pili tukakaguliwa, gari karuhusiwa mpaka mjini.
Mm. Mhm.
Mjini uuzaji ule mzigo mnakwenda kwa nani?
Mm.
Kwa yale majina ya watu ambao ame order kwamba hapa zinashuka gunia 20, hapa zinashuka 10, pale zinashuka 25 au 30.
Wenye order. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mnakwenda kwa order.
Okay.
Alafu kipindi kile vitu kama mkaa ilikuwa ni adimu sana.
Dili kwa hiyo.
Ilikuwa ni dili kubwa sana. Kwa hiyo order watu walikuwa wanachukua mzigo mkubwa kwa ajili ya stock.
Yeah. Okay.
Basi tumeshusha kama sehemu ngapi hivi mzigo umeshaisha. Sehemu ya mwisho
Faster. Mm.
kuna kosa lilifanyika, lakini ile mimi ilikuwa linihusu.
Mm. Aha.
Hoteli ya mwisho
Mm.
tulipokuwa ndani hotelini, mzigo umeisha kwenye gari, tunasubiri pesa, tukalipwa.
Mm. Yeah. Mhm.
Wale vijana waliokuwa wanashusha mzigo wamerudi kwenye gari kwa ajili ya kufanya usafi kwenye gari, na sisi tutatoka hapa ndio tuingie sasa kwenye hesabu yetu kulipana, kwa sababu kama tumekwenda na lori hatuwezi kurudi tena na lori, maana kwenye kudi kila mtu ajijue atarudi kwa usafiri gani.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Kulipana. Yeah. Yeah. Kivyake. Yeah.
Kaka niambia, na pesa zote alikuwa anashika yeye, akaniambia hapa hatutoki kwa mlango huu wa mbele.
Mm. Mm. Yeah.
Nikamwambia si kuna watu tumewacha nje, akasema wale hawalipwi.
Mm.
Nikamwambia unasemaje?
Wakina Waarabu au mwenye gari.
Mwarabu na wale vibarua.
Yeah.
Akasema wale hawalipwi.
Mhm.
Kwa nini?
Mm.
Akasema wewe usiniulize, ila kuna mlango wa nyuma, tutapita huu, tutakwenda naenda kukueleza mbele ya safari.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukatokea mlango wa nyuma safari.
Mm. Mkaacha jamaa wanawasubiri pale.
Kule walikuwa wanaendelea kutusubiri.
Aha.
Na mimi sikwenda kwa Mwarabu kwenda kuomba nani ule usafiri.
Mm. Alienda nani?
Alikwenda yule kaka.
Ah, okay, sawa. Na Mwarabu hakuja, ila alikuja dereva wa Mwarabu, mwenye gari, dereva mwendesha gari.
Na Mwarabu mwenyewe alikuwepo, tajiri mwenyewe.
Alikuwepo. Okay.
Basi
Mm.
nikamwambia hii kesi mimi haita nihusu.
Yeah.
Huku mimi sihusiki. Mimi nahusika kwa wale watu wa mikaa tu.
Mm.
Huku mimi hakunihusu.
Yeah.
Kama umeamua kwamba wale tusiwalipe, mimi sina shida.
Mm. Yeah.
Basi kweli tukapita mlango wa nyuma, safari moja kwa moja mpaka sehemu moja inaitwa Mwanjela.
Mm. Yeah.
Kabla tujafika Mwanjela tulichukua usafiri wa daladala mpaka Mwanjela.
Aha.
Tumeshuka Mwanjela,
Mm.
kwambia sasa hapa, akaniambia hapa tunakwenda kijijini.
Mm. Mm. Yeah.
Hizi pesa tulizonazo tutaenda kupiga hesabu kijijini.
Aha.
Sababu silikuwa inafahamika.
Yeah.
Tuna mzigo kiasi fulani, tumeuza kwa kiasi fulani, ina maana hata kama hujapiga hesabu
Yeah. Yeah. Inajulikana. Yeah. Hata kama hujahesabu lakini unajua lazima kiasi ni fulani.
inajulikana. Kwamba yeye ameshika zile pesa, hesabu yake inajulikana, hatuwezi kudanganyana hapa.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi niko kimya, najua hapa hatuwezi kudanganyana.
Mm. Mm.
Basi akasema unaziona pick up zile?
Mm.
Nikamwambia naziona. Sasa mimi nikija mjini,
Mm.
ninaporudi kijijini huwa silipi nauli.
Mm. Yeah.
Naenda kupanda gari zile.
Okay.
Unajua kitu alichokifanya yani matukio mawili aliyofanya kwa haraka haraka.
Mm. Ah.
Mimi mwenyewe nilibaki nimeduaa.
Okay.
Matukio mawili tu aliyoyafanya, ilibidi mimi nikae kimya, nikaona
Yeah. Mhm.
hivi mimi na matukio yangu haya yote, lakini huyu jamaa ana uwezo.
Mm. Aha.
Tukatoka pale moja kwa moja mpaka kwenye zile gari.
Mm.
Akakutana na gari moja.
Mm.
Palikuwa kama gari kama 3 4 hivi.
Yeah.
Akakagua kagua akasema tuchukue hii hapa.
Yeah.
Ilikuwa kidogo ni nzuri.
Aha.
Mhusika wa gari yuko wapi huyo? Akaja pale.
Yeah.
Mwingine anasema wewe kuna gari yangu hapa hapa na mimi hii hapa.
Yeah.
Ndugu wewe kuna mzigo upo kijiji, akataja kijijini.
Yeah.
Mzigo wa maharage anatoka kule anakuja huku.
Mm.
Hii gari yako inaweza kabeba gunia 12.
Mm.
Akasema mpaka 15 hii inabeba.
Aha.
Hii 15 inabeba.
Mm.
Kwa hiyo tukaelewana na bei.
Yeah.
Baada ya kuelewana mpaka na bei, akasema kwa kuwa nimekodi,
Mm. Mm.
kipindi cha usafiri ulikuwa ni wa shida, mpaka pickup zinabeba abiria.
Okay. Aha.
Akasema kwa kuwa nimekodi,
Yeah.
abiria wote watakaokuwa kwenye gari pesa ya kwangu.
Mm. Alikuwa mwamba fulani hivi.
Ni mwamba fulani alikuwa anajiamini sana, na alikuwa ni kipande cha mtu, japo kwamba pombe zilimfanya aonekane dhaifu fulani, yaani hata ukimwangalia unajua huyu cha pombe huyu, lakini bado alikuwa na nguvu fulani, ila akili alikuwa nazo.
Okay. Mm. Mm. Eh. Aha. Mm. Aha.
Basi
Mm.
dereva akamwambia sasa hapa ina maana tusipewi hata advance kidogo ya mafuta. Akamwambia kama hauna mtaji wa mafuta nachukua gari nyingine.
Mm. Aha.
Ah, twende twende twende, usichukue gari nyingine.
Eh. Mm.
Yaani wewe mtu gani unakosa hata mtaji wa mafuta?
Mm.
Ikabidi dereva anunue mafuta kwa pesa yake.
Aha.
Abiria pesa yote imechukuliwa. Pesa za abiria wale ndio nilichukua mimi.
Ah, ulibidi ushike wewe.
Ndio nilikaa, zilikaa mfukoni kwangu sababu alikuwa mbele.
Okay. Aha.
Safari kaanza kuelekea kijijini.
Mm.
Abiria wale wameelezwa mpaka kituo cha mwisho kwamba tunaishia sehemu fulani.
Yeah. Mm.
Kituo fulani kinaitwa Igurusi.
Yeah.
Wanapoishia abiria wale, mzigo ni kama kilomita 5 kwenda mbele ndio unaenda kupatikana huo mzigo.
Mm. Yeah, ambao mmemkodi hiyo gari kwa ajili ya kubeba huo mzigo.
Yule tu kodi ile gari.
Aha.
Ila jina bado majina linaitwa jina la kijiji kile kile.
Yeah. Okay.
Basi tulipofika pale abiria wote wameshuka.
Yeah.
Akanikonyeza mimi.
Bro.
Akanikonyeza nifuate.
Mm. Na yeye alishuka.
Kumbe ameshuka afu akaniambia mimi nimfuate.
Yeah.
Kumbe ameshaongea na dereva kwamba kuna vijana hapa nichukue kwa ajili ya kwenda kupakia.
Yeah. Okay.
Tukaingia, kuna baa moja iko hicho kijiji cha Igurusi, iko barabarani kabisa.
Yeah.
Na vivi na baa na guest.
Mhm.
Tupoingia tu kwenye ile baa akakutana na rafiki zake mle.
Mm.
Kwambia wewe umeshuka kwenye ile gari.
Mm.
Yule mtu mwenye gari lazima atalia.
Mm. Okay.
Mimi wanamwambia wanasema wale vijana wamefurahi wale rafiki zake.
Wanamwambia hivyo, wanasema eh.
Mimi sikujua kwamba watalia kivipi.
Mm.
Na akili yangu mimi nilikuwa najua kweli tukiingia mle tutarudi tena huku.
Okay.
Huyu mwenye gari atalipwa tu hela yake
Mm. Yeah.
yaba kwamba mzigo tulikuwa tunategemea kwamba tunakwenda kupata mzigo imeshindikana.
Mm. Aha.
Lakini kumbe naye anaibiwa.
Aha.
Akatoa pesa, akaniambia mimi una shilingi ngapi za hiyo nani?
Mm.
Nikazitoa zile pesa.
Mm.
Akatoa nusu ya ile pesa niliyokuwa nayo mimi.
Mm.
Akawaachia wale pale.
Washikaji zake.
Wale washikaji zake.
Mm.
Akasema yeyote atakayewauliza chochote mwambieni hatujui wala hatutambui kwamba kuna mtu kaingia hapa, yani wao kama wanashangaa.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Basi tukatokea mlango wa nyuma, tuka hapo tukaenda sehemu nyingine, na ni alikuwa na chumba, ni chumba chake hicho, lakini kinatumika kama vile private.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Ni yeye tu ndo anaingia hapo.
Ni yeye tu.
Mhm.
Ndio tukaingia mle, nikamweleza sasa, kaka, tumepata hela nzuri, kulikuwa kuna haja gani ya kuwatapeli wale waliopakia, kwa sababu hao si tunaishi nao hapa hapa kijijini, si tunaishi nao, si watatusumbua?
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm. Aha.
Akasema mimi
Mm.
leo hii naondoka.
Aha.
Kipindi hicho machimbo ya nani yame huko Songea huko Tunduru ndio kumewaka.
Yeah. Yeah. Mhm.
Akasema mimi naondoka, nilikuwa natafuta nauli tu ya kwenda Tunduru, ndio maana sikutaka kuna nini.
Mm.
Yeah.
Sikutaka kuacha kitu cha aina yoyote.
Okay.
Mimi naondoka naenda Tunduru na huku sirudi tena.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo huyo achana naye.
Mm.
Afu wewe hakufahamu
Yeah.
wala hata ukiwepo hapo wewe huhusiki.
Yeah.
Na kweli alivyoondoka kaka, unafikiri mimi nilihusika?
Mm. Yeah.
Hata kidogo. Wala hata kuulizwa kwamba wewe ulikuwa na yule, a ye wao walikuwa wanamtafuta yule tu.
Okay. Mm. Yeah, okay.
Yeye mtu akawa Tunduru.
Mm.
Basi
Mligawana kiasi gani?
nilipewa mimi pesa niliyopewa
Mm.
kwenye kamilioni hivi na sehemu nafikiri miaka 90 kamilioni na point hivi, haizikufika milioni 2.
Miaka ya 90.
Nikaona ilikuwa ni pesa nyingi, nikaona hii pesa mimi,
Ilikuwa hela nyingi hiyo miaka ile. Mm.
haya mambo ya kukimbizana kukimbizana humu kuibiana huyu haya hayafai.
Yeah.
Ngoja tuniingie kwenye biashara.
Okay.
Na biashara sio ya, nilikuwa nimeplani niwe nachukua nguo Tanga vitenge
Mm. Mm.
naleta Mbeya najumlisha, afu nafuata tena mzigo Tanga naleta Mbeya najumlisha.
Okay. Yeah. Mbeya. Kujumlisha ni kuuza?
Yani nauza kwa jumla.
Ah, kwa jumla. Eh, sawa. Aha.
Basi tulipoachana na kaka, yeye akawa anakwenda Songea, mimi nilipumzika siku moja, siku inayofuata nikaanza safari kuelekea Tanga.
Mm. Yeah.
Kafanikiwa mpaka kufika Tanga. Baada ya kufika Tanga
Mm.
nikafanya utaratibu wa kuangalia mazingira namna gani hapa nitapata mzigo, japokuwa ramani nilikuwa nayo kwa sababu haikuwa mara ya kwanza kufika pale, nilikuwa tayari ni mwenyeji.
Mhm. Yeah. Okay.
Nilikutana na mtu mmoja nilipofika sehemu ya wanapouza mzigo.
Mm.
Kutana na mtu mmoja tukafika mwafaka wa kuuziana sasa, kwamba na mimi nikapate chochote, nichukue mzigo huu wako wote ili na mimi nikapate chochote.
Yeah. Mali kauli. Yaani hautoi fedha yako.
Nalipa keshi, lakini anipunguzie bei.
Au unalipa keshi? Ah, bei.
Anipunguzie tu bei, nalipa keshi.
Okay. Mhm.
Mzigo ukahesabiwa kwamba pana mzigo wa kiasi gani,
Yeah.
pisi zile vile zilikuwa zimehesabiwa
Mm.
na gharama, hesabu anayopiga yeye.
Mm.
Mfano, natoa na mfano, mmepata hesabu pisi labda ziko pisi 200 kwa kila moja kwa gharama fulani, jumla toto mnayokuja kupata ni 1,100,200.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Hesabu mimi nikipiga, akipiga yeye anapata 1,120,000, 80 inapungua.
Yeah. Mm. Okay. Inapungua. Mhm.
Kila mimi nikipiga hesabu napata 1,200,000.
Mm.
Akipiga yeye anapata 1,120,000.
Mm. Okay. Aha.
Alafu ananiambia hesabu yangu mimi haipo sawa, ila ya kwake ndio ipo sahihi. Mimi nikiangalia
Wakati huo unaona kama unamdhulumu fulani.
naona namdhulumu hiyo 80.
Hiyo 80,000. Aha.
Yeye anakataa, anasema wewe unakosea mahesabu.
Yeah.
Tukabishana kwa muda mrefu sana.
Mm.
Baadaye bila kujua kinachoendelea, mimi nikakubali kwamba bwana yeye, wewe kwa kuwa ndio unayeng'ang'ania, basi mimi nakulipa hiyo unayohitaji.
Mm. Aha. Mm. Fedha. Yeah, yeah.
Nikamlipa pesa yake.
Mm.
Mzigo ukafungwa vizuri, viroba vitatu.
Mm. Mhm.
Baada ya kufungwa ule mzigo vizuri viroba vitatu,
Mm.
akaita vijana wa kubeba kupeleka stendi.
Mm. Mhm.
Na nikawaambia kabisa nendeni kwenye ofisi fulani ndio pale nikafanye booking.
Aha.
Zile gari zilikuwa zinatoka pale zinakuja Sumbawanga.
Ah, okay.
Yeah.
Mm.
Basi
Ah.
wale vijana wamebeba ule mzigo.
Mm.
Walipokuwa ule mzigo, gharama za malipo ya ule mzigo waliobeba wale, alisema kwamba hizo mimi nisiwalipe wale, atalipa yeye.
Mm. Mm. Okay.
Ni vijana wake ambayo anapouza mzigo anawalipa yeye.
Wenye anawatumia kubeba. Mhm.
Kwa hiyo mimi nakusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo kweli ile mzigo ilivyokuwa imekwenda, mimi niko nyuma, ule mzigo uko mbele, watu wanatembea wanakwenda.
Mm. Yeah.
Baadaye nikaanza kusikia kelele za sauti,
Yeah. Mm.
mtu anakuja spidi.
Mm.
Nilikuwa nazisikia kwa umbali, baadaye zikazidi kusogea.
Yeah.
Mimi sina katika maisha yangu nina mfumo mmoja,
Mm.
hata likitokea tukio sehemu huwa sikurupuki na kwenda.
Yeah.
Hata nikisikia mtu ananiita Huwa sikurupuki kugeuka kuangalia ni nani.
Mm. Yeah.
Lazima kwanza nisikilize.
Mhm. Umakini.
Niwe makini kusikiliza, baadaye ndio nigeuke.
Yeah. Mhm.
Kwa sababu imewahi nitokea kukimbilia kwenye tukio,
Mm.
kumbe kule kuna kitu kimerushwa.
Okay. Mm.
Hiyo nitaielezea mbele huko ya safari.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa makini sana.
Mm.
Basi nipo na zile kelele zimezidi, nikageuka.
Yeah. Aha.
Kugeuka nakuta mtu yule kainua mkono.
Mm.
Simama, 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 nikasimama.
Mm.
Anakuja na hema. Oh, sasa anapohema kumbe ananilia target.
Mm. Mhm.
Yaani anapohema kama mtu vile anashindwa kuongea, wale wabeba mzigo waendelee kutembea na wako kitu kimoja, wale na huyu kitu kimoja, wapotee kabisa.
Yeah. Yeah, okay. Kimoja. Ili wapotee huko. Aha.
Basi sasa mtu anahema, huwezi kumwambia tuongee una shida gani, inabidi umsikilize, umsubiri kwanza.
Yeah. Mm. Mhm.
Nikamsubiri pale mpaka baadaye akawa vizuri. Akamwambia ndugu yangu samani sana, hesabu kumbe ulikuwa umepiga wewe ndio ilikuwa sahihi, mimi nilikuwa nimekosea.
Mm.
Nakuja kupata wazo wakati umeondoka.
Mm.
Mimi nikwambia mimi si nilikwambia.
Mhm.
Muda wote tunaongea, wazo kwamba mimi naibiwa halipo.
Yeah. Yeah. Mhm.
Nikwambia wewe ulikosea, kwa kuwa ilikuwa ni haki yake.
Mm.
Na pesa nilikuwa nayo.
Yeah.
Nikazama kwenye mfuko, nikamhesabia pesa iliyokuwa imebaki nikampa.
Mm.
Nilipogeuka kuangalia wale watu siwaoni.
Mm. Aha.
Nikajua wale watu kwa sababu tumekaa hapo kwa,
Yeah, yeah.
nikatoka mimi pale nakimbia mpaka kufika eneo la ofisi.
Mm. Yeah.
Kufika kule hakuna mtu.
Mhm.
Nikatoka tena nakimbia kurudi huku kumwahi huyu.
Mm.
Unafika hapa hakuna mtu.
Mhm.
Ndio pale pale akili inakuja sasa kwamba hapo usihangaike.
Mm.
Wewe umeshaibiwa.
Aha.
Ila kwa kuwa bado nina salio hapa, mimi siondoki.
Mm. Yeah. Mhm.
Nitakaa kwenye huu mji huyu jamaa mpaka nitamkamata tu.
Yeah.
Nikarudi kwenye guest ambayo nilikuwa nimepanga.
Yeah. Ulirudi ofisini kwa alipokuuzia mzigo?
Nimerudi ofisini aliponiuzia mzigo, sio ofisi kama ofisi.
Yeah.
Ni sehemu ambako watu wanajipanga, kama unaona Kariakoo ile.
Ah, chini ile.
Wale wanajipanga chini. Sasa unarudi pale mtu hayupo.
Eh. Ah, kweli sawa.
Basi sura, yani mimi nikiongea na mtu dakika tatu,
Lakini sura ushaimark. Mm. Yeah.
dakika tatu nimeshampiga picha yani ambayo haitoki.
Mm. Aha.
Hata haya anayoongea sio, ningekuwa ina maana nitakiwa niwe nayasoma.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Ukiona mtu hayasomi ina maana yako kichwani.
Yapo, kuna kumbukumbu. Yeah.
Basi
Mhm.
nimekaa siku ya kwanza na kwenda mida ambayo najua mimi, na napokwenda sipiti ile njia ambayo niliyoizoea.
Mm. Yeah. Yeah.
Siku ya pili, siku ya tatu nikaamua kubadilisha gesti, niende gesti ambayo ni mbali, labda huyu atakuwa ananifuatilia hapa.
Yeah. Aha.
Nikahama, nimekaa pale
Mm. Mm.
kwenye gesti hiyo nyingine, nikafika sehemu salio langu likakata.
Mm.
Yaani nilijisahau mpaka nauli. Nilikuwa na uhakika huyu mtu nitamkamata.
Ah. Ah, okay.
Kuja kujishangaa nimeishiwa salio.
Hakuna kilichobaki.
Kilichobaki hata nauli sina.
Mhm. Mhm.
Nafanyaje hapa?
Mm.
Sina namna.
Mm.
Kifuatacho hapa ni kwenda kuomba
Mm.
lift kwenye malori ili nipate msaada
Mhm. Yeah. Wakufika.
wa kufika.
Yeah.
Unajua Tanga kuna sehemu kienda malori ni mengi, kipindi kile wanakata nanizi.
Yeah.
Kuna unakwenda sehemu ambazo malori yanabeba mizigo kwa ajili ya kupeleka nchi jirani.
Okay.
Basi moja kwa moja mpaka lile eneo kwa kuuliza, lakini
Mm. Mhm. Mm.
katika kuuliza hapa huku na huku nilipata mtu mmoja akasema mimi sielekei njia hiyo, ila unaona gereji ile?
Ah. Yeah. Yeah.
Nikamwambia pale napaona, nenda pale kuna mzee mmoja utamwona anaitwa mzee fulani,
Mm. Mm.
taje jina,
Mm.
mwambie, muelekeze kama ulivyonielekeza mimi, atakusaidia.
Yeah. Aha.
Basi kweli kutoka pale moja moja mpaka pale gereji. Kufika pale gereji nikauliza, nikamsalimia yule mzee.
Mm. Mm.
Baada ya salamu nikamweleza shida yangu.
Yeah.
Akasema Na tutaondoka pamoja.
Mm.
Yaani baada ya kumwelekeza tu akasema haina shida, tutaondoka pamoja.
Eh. Mhm. Pamoja. Aha.
Ila bado gari lina matengenezo kidogo.
Eh. Mhm.
Akanunuliwa kwanza chakula.
Mm.
Nikapata pale chakula, sina kitu.
Yeah. Hata 100.
Yani sina kitu, yani hata ile ya kwamba ameibana hata buku sina.
Eh.
Basi
Mm.
matengenezo yalipokamilika, gari ilikuwa tayari na mzigo.
Mm. Mhm.
Safari ilianzia pale pale.
Okay.
Baadaye akaja kijana wake conductor, tukawa wawili, mimi na yeye na dereva yule.
Yeah. Yeah.
Safari kaanza. Tumekuja kufika Chalinze.
Mm.
Tayari tumefika Chalinze kwenye saa 3 kasoro usiku.
Okay.
Akasema hapa hatuwezi kuendelea na nani?
Mm.
Na safari.
Mm. Nani anasema hivyo?
Dereva, hapa tunalala, safari inaanza kesho saa 11 alfajiri.
Eh. Eh.
Kweli 11 alfajiri, wakati tumelala pale,
Eh. Eh.
mimi na conductor tulilala kwenye gari.
Okay.
Dereva alala guest.
Sawa sawa.
Kwa alichukua mwanamke akaenda guest.
Mhm. Ah, alikuwa naye mwanamke?
Mwanamke, kuna mwanamke mmoja walikuwa wanaongea naye.
Ah, okay, sawa. Mm.
Bali tulipofika tu pale Chalinze,
Mm.
kuna mwanamke mmoja alikwenda akaona, na ndio sehemu tulipokula chakula kwa mara ya pili.
Ah, sawa sawa.
Maana yule mhudumu alikuwa ni mtu wake wa jirani.
Mm. Okay. Aha.
Basi ila alifika mapema sana hiyo asubuhi, safari ikaendelea.
Mm. Mm. Mhm.
Tumekwenda tumekwenda, lakini
Mm.
tukapita Morogoro.
Mm.
Gari imekwenda, tukaingia Mikumi, mbuga za wanyama.
Eh.
Tumevuka tu ile mbuga ya wanyama, tunafika Mikumi Center.
Mm. Mm.
Muda umeenda sana, afu gari tukiwa kwenye ile sehemu ya National Park, gari ilianza kusumbua sumbua, ilianza kuleta hali fulani kama ya miss.
Eh. Mhm. Eh.
Akasema hii ijitahidi hivi niende nayo taratibu, nikifika Mikumi tutalishughulikia center.
Mm. Yeah. Center. Aha. Mhm.
Kwa hiyo tulifanikiwa mpaka kufika pale.
Mm.
Ilikuwa sio sehemu ya kulala kwa sababu tulifika mapema kidogo.
Okay.
Lakini pamoja na kushughulikia na ile gari, afu baadaye likakaa vizuri, ikaonekana pale tulale tena.
Mm. Sawa sawa.
Tukiwa pale tumelala kwa siku ya pili sasa hiyo.
Yeah.
Kama kawaida yake, ilipofika usiku dereva akapata tena mwanamke mwingine aka guest.
Eh. Wazee wa malori. Ehe.
Mida kama ya saa 4 na madakika usiku, kondakta naye akapata mwanamke, akasema mimi ndio akaniacha pale.
Eh. Ah. Okay.
Akamwambia kwamba yeye atatangulia kurudi kabla ya nani?
Ya dereva.
Kabla ya dereva.
Okay. Kwa hiyo dereva hajui kama huyu naye ametoka.
Hakujua.
Aha.
Kondakta ametoka na dereva naye katoka, wakaniacha mimi pale.
Mm. Mhm.
Mimi nikasema hapa safari yangu mimi ndio inaishia hapa. Siendelee na safari.
Ehe.
Kutoka pale nikamwita kijana mmoja kwamba kuna wanunuzi wa mafuta hapa.
Mm. Eh.
Si mnauliza mafuta?
Eh.
Kuna yani mafuta
Mm.
hapa tunanunua kila kitu.
Okay.
Nikamwambia tunaweza tukatoa hizi beti.
Mm. Ehe.
Akasema kila kitu ambacho kinacho, yani ambacho kiko kwenye gari.
Usiku hiyo lakini.
Usiku hata ukiamua kuuza gari lote hapo linanunuliwa.
Ehe. Eh. Wazee wa kazi hao.
Basi
Ehe.
wakaja pale, akaenda kaita vijana fulani kama watatu wanne hivi, wakaja pale na wana pesa kesh.
Mm. Okay. Mhm.
Nikamwambia mimi ni conductor wa hii gari,
Mm.
ila dereva wangu huyu sielewi naye.
Mm.
Hapa ndio leo mkataba unaishia hapa.
Mwisho. Ehe.
Sasa nataka nijilipe.
Eh.
Kwa hiyo unatakaje? Nikamwambia hapa kinachowezekana kutolewa, ila la gari litembee.
Mm. Eh.
Yaani litembee kama kwa kuvutwa livutwe, sio litembee kwa kuwaka, kwa kuvutwa.
Eh. Okay. Okay.
Akasema hiyo haina shida.
Mm.
Kwa style spare, jeki, beti, mafuta yote
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
vikatolewa pale.
Na spare tire zile zikachukuliwa.
Na spare tire.
Aha.
Akaachiwa kwamba kama kwa kuvuta au wakiamua kuweka mafuta waweke.
Mm. Eh. Wataenda.
Na hapo inatakiwa kwenye kuwasha betri Beti nimeshachukua.
Hazipo. Aha.
Basi
Mhm.
baada ya hapo nikalipwa ile pesa yangu.
Mm.
Usiku huo nikamwambia sasa ninaomba hapa mnifanyie msaada nipate gari zinazorudi
Mm. Mm. Mm.
hii njia ya Chalinze kwenda Dar es Salaam.
Ah, okay. Aha.
Kwa sababu wao watakapofika hapa watadili na gari zinazoelekea huku nilikoomba mimi huku, kwamba mimi naenda hivi.
Eh. Ah, sawa sawa. Watajua umeenda hivi.
Watajua nimesonga mbele kwa kuwa na tayari nina pesa, nimepata gari ambayo inakwenda huko.
Mm.
Kwa hiyo target yote wataiweka huko.
Okay, sawa. Huko. Mm.
Kumbe mimi nimerudi.
Mhm.
Kwa hiyo nipanda gari pale mpaka Chalinze.
Ulipata kiasi gani?
Ilikuwa ni pesa haraka, ile pesa ilikuwa inazidi kidogo kwa pesa ambayo nitoka nayo Mbeya.
Hesabu ya haraka ndogo ndogo. Mm. Ilifika milioni.
Mbeya nitoka milioni na point.
Okay.
Ina maana huku ya huku
Ah.
ilizidi kuliko niliyotoka nayo Mbeya.
Ah, kwa ni milioni 2 huko na kitu au moja na point point kadhaa huko.
Mbili kasoro.
Ehe. Mambo yakawa mazuri.
Kwa mambo yakawa safi.
Ngoma draw kama hujapoteza kitu.
Pale sikupoteza kitu.
Ehe. Ehe.
Basi
Eh. Wakati tunaendelea kuongea, mimi kidogo natumia hii hapa energy drink, na energy drink kutoka kampuni ya Azam.
ndio. Haya, energy
Napenda sana kutumia hii. Wewe pia kwa sababu hizi inatumiwa na mtu yoyote isipokuwa kwa mama mjamzito ndio hawezi kutumia hii, na unashauriwa pia usitumie 2 kwa siku na usitumie nusu saa kabla ya kulala. Ni kinywaji kizuri bora kabisa ambacho ukikitumia kuna namna fulani kinakufanya ujisikie vizuri. Ukijihisi kama mchovu, umeamka hauko sawa, unafanya kazi, mudi kama haipo, tumia hii. Ndio maana hata mimi hapa pia nikiwa kuna story, tunapiga story kama hivi, unajua ukiongea sana kuna muda unakuwa kama unajisikia kuchoka choka kidogo.
ni sahihi.
Kwa hiyo ndio maana tunatumia energy hii hapa toka kampuni ya Azam, na hii ni brand kubwa.
Ndio, ndio.
Unafikiri unajua, kila sehemu ukitembea wapo hawa jamaa. Ubora wao umeendelea kudumu mpaka sasa hivi toka miaka ile, na tumekuwa watumiaji wengi sana, na hii ni moja tu kati ya product zao nyingi sana. Kwa wako vizuri. Azam Energy na kunywa hapa,
Ndio, ndio.
nikusimulie kidogo flavor. Najisikia vizuri, iko sawa, inanipa mood fulani hivi ya kuendelea kupiga story kama hivi.
Sawa sawa.
Aha.
Ndio, ndio. Basi baada ya kufika Chalinze nikabadilisha gari.
Mm.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia,
Yo, it's me once again. Don't pretend, tell a friend that it's him, the light-skinned Dominican. Let's begin to different.
juhudi, harufu yake inanipa matumaini.
When it's proven, Algie, my style original.
Asante kwa kunipa nguvu.
Keeping the flow, never spitting the same syllable. Far from a miracle.
Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.